Kwa kutupa opportunity kuwa viongozi, na sasa tunatumia ule ujuzi ambao tulipata Magic FM kuendelea kudumu na kuhudumia hii tasnia ya habari. Hongereni sana Magic FM and keep working.
Hatua 21. Magic FM. Believe in the power of magic.
Hapo Kibati cha Uruguay na Magic FM ni Mr.
Magic.
Mtesa hapa, baba wa watoto wawili Nurat na Nilan, akiwa Mahewa manispaa ya Mtwara Mikindani. Anafuatilia kipindi bwana huyu jamaa kutokea Mikindani Mtwara.
Mtwara huko.
Anasema anafuatilia sana kipindi.
Okay.
Lakini zaidi ya yote anasema kwamba ampe hai meneja Chacha na ametupa hongera zaidi Magic FM kufikisha miaka 21. Hatua 21.
21. Yaani unajua miaka 21 ndio kwanza tunaanza.
Kibosi zaidi.
Yeah.
Okay, lakini pia upande wa ile namba yetu ya kawaida, kabla sijaenda kwenye ukurasa wa Instagram, na msoma huyu hapa anaitwa Dati, anasema anawakubali sana Kibati cha Uruguay. Asante Dati. Huyu hapa anaitwa, anasema kaka, nina saluti zote kwenu, naomba mnigongee ngoma ya Izemani iende kwa uwangu wa Shanghai Mbagala, sawa. Mtwara boy Liwowo, haya sawa. Huyu anaitwa Kaju, anasema Kaju Mpemba na wasoma vilivyo kutoka Mangula, umenelewa, Morogoro.
Yeah.
Yes.
Takuja huko mjike bahari.
Huyu anaitwa Kitasa Nurdini, Kitasa wa Kinondoni, shamba, tuko pamoja, mmetisha kama Simba Sports. Nitakuwa
Tumetisha.
si nani sisomi. Oya, message mnazotuma msiandike
Basi kama usomi mimi nasoma.
mambo ya Simba, tumeelewana sio?
Mimi nasoma. Huyu meneja Jembe anasema nakusikiliza hapa, meneja Jembe anasema hapa nakusikiliza, na huyo mnyonge mnyonge alikopo huku tukikutana naye 5-0.
Ai, we nini wewe, jiheshimu. Bana, huyu anasema kwa jina naitwa Ngabuja. Kwa jina naitwa Ngabuja Muhidini, anasema wazee kwenye kibati cha Uruguay mmetisha sana, yani nawapata kinoma noma nikiwa na mama watoto, akiwa na mama watoto wake. Limeisha hilo wewe, una baya. Huyu anaitwa DJ Mlisho, nakupata. Mlisho hayupo leo jamani. Tuko na Side Mtumbadi, mtu fire kabisa.
Mtumbadi.
Huyu hapa anaitwa, anasema Kajo Mpemba na wasoma vilivyo kutoka haya Mangula imejirudia. Anaitwa bwana mnatisha sana by Mr. Abduli. Asante Mr. Abduli. Abduli anasema ulilo. Mambo bado kabisa. Anaitwa Dula Mayaga. Yaani anaona kama bado asubuhi. Wewe muda unaenda. Niliko na kuona sana na mimi nakuona pia, au sio? Naomba mnigongee ngoma ya Buda.
Buda zone hiyo.
Buda Zone, sina bifu.
Yeah.
Anasema ni Ibra kutokea Geza Kigamboni. Huyu anaitwa, anasema bwana mmetisha sana. Naitwa Side, Side kama Side, natokea Morombo. Marobo.
Marobo.
Nipigie ngoma ya sina jina. MC nani sijui, haya haina noma. Anaitwa Mgeni Lusambi wa Kisayani mjini. Bana, message ni nyingi sana jamani. Message ni nyingi, tutaendelea kuzisoma baadaye baadaye kidogo. Lakini tuko na washikaji zetu hawa ambao washikaji zetu wamekuja kwa ajili ya jambo moja tu.
Yeah.
Hili ni kopo jipya.
Wanyamwezi.
Hili ni kopo jipya.
Jambo moja tu, kutuletea kopo jipya.
Hili ni kopo jipya.
Kopo jipya ndio habari ya mjini, au sio bana eh?
Okay.
Oya, karibuni sana washikaji zetu. Karibuni sana. Mic ndio hizi hapo ziko on. Mambo vipi?
Si fresh sana.
Mko poa?
Tuko poa kabisa.
Kama mmepoa kinyamwezi, hebu sogeleeni mic kidogo. Oya, mbona kishua sana?
Wanyamwezi wamewaka.
Oya, singeli na washua unajua eh?
Unajua mimi Mnyamwezi akipendeza sana, yani mimi nabaki namwangalia tu. Unajua zamani tulikuwa tunaona Ulaya. Lakini sasa hivi tunaona bwana vipi lakini shwari.
Da, fresh kabisa.
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Mnaitwa nani?
Mimi naitwa Tola Khan.
Tola Khan.
Tola, tola kama tola.
Tola?
Tola Khan.
Ya, mimi naitwa Nikola Masauti.
Kiongozi huko. Okay, yani ina maana hapo Tola Khan Nikola Masauti.
Usitake kujua mambo mengi. Hebu nipe masauti kidogo. Nipe masauti wewe.
Yani masauti haya.
Ai.
Tupe masauti.
Uwezo wangu wa kuruka umenipandisha ngazi, mimi siwezi wala sija kurupuka kukueleza wazi, uwe kipenzi, wewe sio piripiri, iweje unitoe machozi, nimezoea ya wawili, ya watatu siyawezi.
We. Ai. Wewe. Ai.
Nakumbuka ulisema unanipenda sana, iweje leo hii umekuwa mwiba kwangu, umenichoma mama, umeniumiza mimi kwenye safari ya mapenzi.
We.
Najiuliza itakuwaje?
Ai.
Oh.
Tabia zako za kishenzi mpaka nawaza taishije. Hata kama mimi nilikupenda sana, mimi siwezi.
Hey, noma sana, noma.
Tola masauti.
Mimi naitwa Nikola Masauti.
Nani? Unaitwa nani?
Nikola Masauti.
Yaani tukizungumzia, tukisema masauti tunamaanisha, umeelewa sijui?
Nicola Masauti. Sasa nataka anipigie na lile sauti lingine sasa. Mbona sauti moja misauti tukasema mingi?
Lipi? Lipi? Lipi?
Tola masauti unaandikaga kwenye daftari au unatoa kichwani?
Mimi huwa naandika.
Na unaandika, ndio maana naona mashairi yamekuwa mengi. Huku Tola Khan.
Yeah.
Okay, Tola Khan, tupe laza kwanza kidogo. Maana Mnyamwezi umewaka yani.
Maswala ya mapenzi sitaki kusikia, ulinipenda sa ukanikimbia, ukutunza rangu jina pamoja na heshima, ukuniweza weksi mjinga. Maswala ya mapenzi sitaki kusikia, ulinipenda sa ukanikimbia, ukutunza rangu jina pamoja na heshima, ukuniweza weksi mjinga.
Ex mzembe wewe. Twende ba. Wararara.
Ah, utaua
Wararara.
Ona ex.
wewe.
Oya mwanangu, unajua unanipa hisia. Yaani wewe mzembe mzembe. DJ
Sikiliza, huyu hapa mtu hatari. Fanya jambo mtu hatari, fanya jambo.
Sile, tupe wewe ex mzembe mzembe.
Kimari mari Mario, Misio Mario. Kimari mari Mario, Misio Mario. Maswala ya mapenzi sitaki kusikia, ulinipenda soka nikimbia, ukutunza rangu jina pamoja na heshima, ukuniweza wewe si mjinga. Maswala ya mapenzi sitaki kusikia, ulinipenda soka nikimbia, ukutunza rangu jina pamoja na heshima, ukuniweza wewe si mjinga. Ona ex kwako nilipagawa, yani kama mgonjwa kwako nishakunywa dawa. Tekea ex nasema ishara, na mshukuru Mungu kwa kuniweka salama. Ona ex kwako nilipagawa, yani kama mgonjwa kwako nishakunywa dawa. Tekea ex nasema ishara, na mshukuru Mungu kwa kuniweka salama. Yani makopa kopa ex kisamani, nilipenda bila kuchoka, mwingine sikuzani. Uliniona mimi lofa chizi kisilani, kisa unanipa pesa za la wazarani. Shagala bagara mapenzi umeakata, natuma testi kujibu naona sawa sawa. Kimari mari Mario, Misio Mario. Kimari mari Mario, Misio Mario. Kimari mari Mario, Misio Mario. Oh.
Uwezo wangu wa kuruka unanipandisha ngazi, mimi siwezi wala sijakurupuka kukueleza wazi. Uwe kipenzi, wewe sio pilipili, iweje unitoe machozi. Nimezoea ya wawili, ya watatu siyawezi. Nakumbuka ulisema unanipenda sana, iweje leo hii umekuwa miba kwangu, umenichoma mama, umeniumiza mimi kwenye safari ya mapenzi, najiuliza taishije.
Bala. Dereva wa mkoa.
Tabia zako za kishenzi mpaka nawaza itakuwaje.
Shaka. Bala.
Hata kama mimi nilikupenda sana, mimi siwezi.
Kimari mari
We.
Mi
Mario,
Vibenteni hao.
Mario, mi sio mali mama, mi Mario, misio,
Mario. Mari mari Mario, Misio Mario. Kimari mari Mario, Misio Mario.
misio mama, misio,
Oh.
misio.
Vua mashati vua, noneshe kifua. Vua mashati vua, noneshe kifua. Basi ukienda kama unaenda, kama unaenda, ukirudi kama unarudi, kama unarudi
Uje siku Singeli raha. Kwa sababu kwanza ikipigwa singeli sehemu bwana Faniolilo hapa Kariki.
Bwana singeli bwana huwezi ukaivumilia.
Unavumiliaje? Yaani kama hujacheza wewe ujue siku unaumwa malaria.
We hata kama unaumwa malaria.
Ukapime. Unapona. Ukichanganya na vile vitu wewe Soda tu.
Nini vitu gani? Ah.
Bwana
Oya lazima utatikisika hata kidogo rafiki yangu.
Hawa wanetu wanatokea wapi hawa? Maana huyo masauti hapo akafanya kama katuliza ule mziki kwanza ka ule msauti wake yani. Bwana nyinyi mnatokea wapi, pande za wapi? Kunduchi hapa hapa mjini yani.
Mnasema mnatokea wapi?
Yeah, Dar es Salaam Kunduchi. Dar es Salaam Kunduchi.
Kunduchi Tegeta.
Hapo tu hapo jirani.
Yaani sio mbali yani hapo Kunduchi sio mbali kabisa.
Yeah.
So mipango yenu ikoje washikaji zetu? Nyie mna ni kundi au mna management moja ambayo inakusimamieni?
Sisi hapa tumeamua kufanya kama lebo.
Ndio. Ndio.
Mimi na bwana mdogo hapa tumefanya kama lebo tunaita Pochi Nene Music.
Aha. Pochi Nene Music.
So so kwa hiyo tuna
Na mmetisha sana. Pochi Nene mnamaanisha nini? Pochi Nene fedha nyingi?
yani
Pochi Nene si ndio inakuwa fedha nyingi sana eh?
yeah, so
Mahela hayo bwana.
Mna mihela nyinyi eh?
Si unaona Wanyamwezi wamewaka mihela nayo.
Noma sana. Okay.
kwa hiyo tukaamua tufanye hivyo ili tuweze kusapotiana. Lakini hatuna masuala ya uongo.
Na sasa kwa staili hiyo nadhani kwamba mtafikia malengo, kwa sababu mziki unahitaji uwekezaji, investment wazungu wanasema.
Yeah.
Na tunaona duniani sasa hivi mziki umekuwa biashara kubwa, lakini kabla hujaanza kuingiza mapato kwanza watu wanafanya uwekezaji. Wanatoa pesa mingi labda kwa ajili ya kusambaza nyimbo zenu, lakini pia kufanya video, vichupa vikali, kwenda kufanya audio kwenye studio kubwa kama Kaju Mpemba hapo. Maana Kaju bila 200,000 huendi kwenye studio yake.
Ya, kama kawaida.
Au nakuzibia bia.
Mimi unitubii kwa sababu mimi kwanza nawaambia yani mimi kwanza nilikuwa ndio producer wakina Kiuchifu wakina nani. Kwa hiyo kama ukija pale ujue kabisa unakuja kwa mtu mzima uwe na hela.
Yaani wewe ulishakuwa producer ya Kiuchifu
Wote nani mimi sijakuwa Diamond.
kwa miaka yako 21 hiyo?
Ni miaka 21 hii midogo na kati wote wametokea hapa, sijui 20% sijui wote wametokea hapa Magic FM na anaibisha aseme.
We bwana we. Basi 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 basi.
Mimi mwenyewe shahidi.
Basi punguza hasira, punguza hasira.
21 yetu hiyo hapo naona ndogo.
Haya, huyo ni Kaju Mpemba jamani, ana hasira kweli huyu.
Basi sasa.
So, inahitaji uwekezaji. Sasa nyinyi mizunguko yenu ya pesa ikoje mpaka tunasema mmefikia kiwango mnaenda mnafanya audio, mnaenda mnashoot video kali, ikitoka hivi watu watazame wa view, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataenda YouTube kuangalia video ambayo haina ubora. Sasa nyinyi mnafanyeje mzunguko wenu wa pesa? Afu ukiangalia jina lenu bonge moja la jina Pochi Nene. Nyinyi mnatutisha nyinyi. Ehe.
Sisi kama sisi hapa tulichokipanga kwamba kwanza tujitoe sisi kama sisi ili kuonyesha uwezo.
Yes.
Ili watu waone kama sisi tuna kipaji.
Okay.
Kwa hiyo sasa vile tunavyojitoa sisi kama sisi uwezo wetu mdogo kuonyesha tulichokuwa nacho, so watu ndio watafanyaje, watakuja kutusupport.
Au sio eh?
Na kwa hiyo Pochi Nene si kama ndio mna mihela nyinyi.
Kwa
Ila ndoto zenu.
sio kwamba ni ndoto zetu kwamba tutoe baadaye tuwe tuna hela.
Mihela.
Kwa hiyo mtu anaweza akaja akawekeza Pochi Nene kama management, mwisho siku tukafanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo mnajishughulisha na shughuli zingine za maisha.
Tuna shughuli zingine za kujiingizia kipato kama kawaida.
Au sio? Basi mimi nadhani kikubwa ni kuwaomba tu mashabiki wa muziki mzuri kama hivi tumesikia ngoma yenu ni kali. Kikubwa ni waweze kwenda kwenye mitandao yenu ya kijamii ambayo ni ipi?
Mimi natumia Nikola Masauti OG Facebook na pia Instagram natumia hivyo Nikola Masauti OG.
Yes. Nikola Masauti, unaunganisha Nikola Masauti OG.
Nikola Masauti OG.
Okay. Sawa. Na mshikaji hapa?
Mimi natumia Facebook Tola Khan, Instagram natumia Tola Khan, YouTube Tola Khan.
Tola Khan. Okay. Haya, basi sisi tuwashukuru sana wanetu. Kikubwa ni kwamba hii ni platform, karibuni tena. Anytime mna jambo lolote nyie karibuni, au sio bwana eh?
Wanakaribishwa na umesema matokeo wapi?
Sisi tunatokea Tegeta.
Kunduchi.
Kunduchi. Bwana Kunduchi najua sasa hivi wanawasikiliza.
Kunduchi pale.
Ndio.
Au sio bwana Kunduchi, tupo tunataka tuwaambie kitu kimoja ambacho mnaweza mkashirikiana na sisi.
Ndio.
Kama kuna birthday, kama kuna shughuli, msisahau kututafuta kibati cha Uruguay, yani cha Uswahilini.
Yeah.
Tunafika mpaka ulipo, tunakuja kukulisha keki. Kama ni harusi tunakuja kuhakikisha mnavalishana pete. Bwana, mnatutafuta kwenye namba yetu ya 0653 32 36 77. Na hata kama una biashara zako unataka kuzitangaza, ama labda una baa yako kubwa unataka kuifungua, au unataka kufanya shughuli zako, basi sisi tuko pamoja na wewe, unatutafuta kwa namba zetu hizo hapo.
Yeah. Yes. Tupe baba hizo namba.
Tena 0653 32 36 77.
Haina noma, namba ndo hizo hapo, tucheki tuondoke pamoja. Washikaji zetu asanteni kwa kuja, au sio bwana eh?
Nashukuru sana.
Next time. Karibuni sana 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 sana.
Asante.
Yes. E bwana Kaju Mpemba, kabla tujamalizana na mwanetu mwingine, mi naomba kidogo niwape shout out washikaji ambao Yes, washikaji ambao wametufuata huku kwenye social network zetu.
Yeah. Muhimu, sio wako pamoja na sisi.
Naomba nipitie comment kama 3-4 hivi, japo comment ni nyingi. Yaani kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Fani Hulilo.
Yeah.
Yaani FANNY HULILO, Fani Hulilo.
Yeah. Yeah.
Comment ni nyingi, lakini nimguse huyu hapa anaitwa Mbega the Boy, anasema niite Abubakari Mfalimbenga kutokea Mlimba Morogoro, kibati cha Uruguay kipo good sana.
Safi.
Kaka Fani Hulilo, kuna msanii mmoja hivi anaimba sana singeli, yani anaimba sana singeli, anaitwa Jose Line. Ni hatari huyo. Tutamtafuta bana, usiogope. Huyo anaitwa Miss Genevieve. Miss Genevieve bana, tuko pamoja, tunakubaliana. Anatukubali alafu na sisi tunamkubali. Kwa hiyo tunakubaliana.
Kubaliana, tunakubaliana.
Tunakubaliana. Genevieve tunakubaliana, au sio eh? Huyu anaitwa Florida Mwalongo 927 anasema Side unajua kutoa burudani, ongera sana. Side Mtotari, ongera sana bwana. Lakini yes, okay. Message ni nyingi lakini sio kesi sodeni, tukae humu kidogo na tukisharudi tu tunamalizana na mwanetu ambaye tayari yuko hapa ndani. Mimi naitwa Fani Hulilo, niko na Kaju Mpemba na kwenye mashine yuko Side mtu hatari.